Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa, kwa kuwa shughuli hii ni yako na sasa hivi tunaelekea adhuhuri, nisipoteze muda. Inshallah, karibu uzungumze na wazazi na sisi na wale wote ambao tumehudhuria. Karibu sana.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah qail. Innama ya'muru masajid Allah man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salah wa ata az-zakah wa lam yakhsha illa Allah fa'asa ulaika an yakunu minal muhtadin. Wassalatu wassalam ala sayyidina Rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd. Mheshimiwa Shekhe wetu wa wilaya ya Nyamagana Sheikh Uthman bin Ramadhani Ndaki, Mheshimiwa katibu wetu wa mkoa wa Mwanza Al-Ustadh Ramadhani Haruna Chanila, Mheshimiwa mwenyeji wetu Rais wa Abu Jadawi Islamic Dua Center, ndugu yetu na kipenzi chetu Sheikh Abu Jadawi, Mheshimiwa katibu wa baraza la mashekhe BAKWATA mkoa Alhaji Uthman Masasi, Mheshimiwa katibu wa kadhi mkoa wa Mwanza Al-Ustadh Ramadhani bin Khamis Muhammad, mashekhe zetu wa kata mlioko hapa akiwemo Shekhe wa kata ya Nyegezi Sheikh Mansur bin Hussein, viongozi toka ofisi yangu, wataalamu wa ofisi ya Shekhe wa mkoa kiongozwa na Muhammad bin Barwani, wajumbe wa halmashauri ya mkoa Al-Ustadh Bakarani bin Umar na Al-Ustadh Musa bin Barwani, mwenyekiti wa kamati na idara ya mahusiano na mawasiliano Sheikh Juma Amadi, viongozi wa msikiti huu, kina baba na kina mama, watoto wetu ambao ni wanafunzi tumekuja kuwashuhudia leo, wageni waalikwa, nyote kwa ujumla, waandishi wa habari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awali ya yote, na mimi niungane na wenzangu kumshukuru Mola kwa tukio hili kubwa na tukio adhimu, tukio la heshima kwa walio hai na tukio la heshima kwa waliotangulia mbele ya haki. Kwa uchache niishukuru familia hii, hususan ndugu yetu kipenzi chetu Sheikh Abu Jadawi pamoja na ndugu yetu kipenzi chetu Sheikh Uthmani kwa kulifanya hili la kujenga msikiti na kuufanya kuwa wakfu lillah, kwa ajili ya Allah, na akampa mama yetu Bi Zainab binti Andrea. Qur'ani imetangulia kitambo kusema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Mola wetu anasema innama ya'muru masajid Allah man amana billah wal yawmil akhir. Innama, si jinginelo, yoyote yule anayeimarisha na kujenga misikiti. Mtu mwenye sifa ya kujenga msikiti sio kila mtu, ni yule aliyemwamini Allah subhanahu wa ta'ala na akaamini siku ya mwisho. Sio kila mtu anajenga msikiti. Unaweza kuwa na pesa za kujenga msikiti na usijenge. Ni kama ibada ya haji. Ni kweli man istataa ilaihi sabila, kwa mwenye uwezo ndo aende, lakini pamoja na uwezo, ibada ya haji pia ni wito, mpaka Mungu awe amekuita na Mungu awe amekukubalia.
Tuna watu wenye pesa wengi, lakini haji hawaendi, haji hawafiki. Yuko mtu anapeleka mahujaji 10 kila mwaka, ye mwenyewe hajahiji. Sasa Mungu anasema innama ya'muru masajid Allah man amana billahi wal yawmil akhir. Si jinginelu, si jingine. Yoyote yule utamuona anashughulika na mambo ya misikiti, kuimarisha misikiti, kujenga misikiti, kununua kiwanja cha msikiti, kupaka rangi msikiti, kusafisha msikiti, kukimbia kuona msikiti kiwanja chake kitadhulumiwa anatetea, kurudisha misikiti kwenye mlengo ulio sawa. Mtu wa aina hiyo sio kila mtu, ni yule aliyemwamini Allah. Na sio kumwamini Mungu tu, akaamini na siku ya mwisho. Na huwa aishi hapo, waqama sala wa ata zaka. Mtu wa aina hiyo anasimamisha sala, anatoa zaka. Na kwa kawaida mtu akifikia viwango hivyo huwa haogopi chochote isipokuwa anamuogopa Mungu. Lakini yako maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume anasema kwamba mambana masjida yabtaghi bihi wajha Allah azza wa jalla bana Allahu baitan fil janna. Yoyote yule mwenye kujenga msikiti, kwa msikiti huo akawa anatafuta kwao radhi za Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu naye atamjengea nyumba peponi. Sasa Sheikh Abu Jadawi yeye kasema mimi najenga, lakini Mungu hiyo nyumba ya peponi usinipe mimi, mpe yule aliyoniweka tumboni miezi 9. Sheikh, Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri. Na hiyo ni sadaka kubwa. Yule mama yetu Bi Zainab binti Andrea hivi yuko hai na hapa anatuona, malaika wanampelekea picha hii. Na hivi ndio kuwaenzi wazazi. Wazazi hatuwaenzi wakiwa hai tu, hata wakiwa wamekufa. Baada ya mzazi wako kufa, anachohitajia kwako ni dua. Ni kama vile baada ya ndugu yako wa karibu kufa, baada ya mpenzi wako labda kufa, unachotakiwa ni dua. Hauna cha kumpa. Angekuwa mzima unamnunulia mchele, akiwa mzima unamnunulia chipsi, akiwa mzima utamnunulia kuku, akiwa mzima utamnunulia nguo. Sasa ameshakufa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hawi maiti pale ambapo anapokuwa amekufa na akawa kaburini, isipokuwa mfano wake ni kama mtu aliyeghariki ndani ya maji na muda wote anahitaji kuokolewa. Yani mtu aliyekufa ni kama mtu aliyeko ndani ya maji amezama, anahitaji kuokolewa. Utamuokoaje leo ndani ya maji? Utamuokoa kwa kumfanyia dua, kumuombea dua. Ndiyo maana hata kwenye swala, ndani ya swala umetakiwa uombee wazazi dua. Kwa Sheikh Abu Jadawi, hongera sana kwa jambo hili. Leo tumeweka jiwe la msingi kwenye msikiti huu Masjidi Zainabu hapa Nyashishi. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu atie baraka, na kuna siku tutakuja kuufungua rasmi. Semeni inshallah. Mama huyu mimi namfahamu. Huyu bi mkubwa Bi Zainab mimi namfahamu. Kama alivyosema Sheikh Uthmani, wala hajakosea. Na itakuwaje akosee? Ndio mama aliyemzaa. Mimi nimemuona kwa macho. Ndugu zangu hawa walikuja Ujiji kusoma, na katika watu ambao tumesoma pamoja, mnaita classmate wako ni huyu bwana Sheikh Uthman. Tumelala kitanda kimoja, tumelelewa na mtu mmoja anaitwa Khalifa Musa Muhammad Ibrahim Kabeke. Tarehe 1 mwaka 1990 Khalifa Musa alioa. Alipooa mjomba wangu mimi Sheikh Muhammad Ibrahim Kabeke akanichukua akanikabidhi kwake, huyu sasa ni wako. Kwa tukahama kutoka eneo la chini kwetu pale Kabondo tukahamia eneo la juu. Na mabwana hawa wako wamekuja, walikuja kama watatu kama sikumbuki hao wanne. Sheikh Athmani Ramadhani Ndaki, afu alikuja Abdurabi, alikuja Muhammadi na nani na Musa. Lakini waliokubali kukaa na kutahammal walikuwa wawili, Muhammadi na Sheikh Athmani.
Sasa mtu aliyokuwa partner wangu mimi alikuwa Sheikh Athmani. Ndio tunajisomea pamoja na darasani kwa Sheikh Umari wakati wa mawaidha. Mtu tuliokuwa tunashindana kufungana namba. Tunaposhindana make tunasoma mwezi wa kwanza mpaka wa sita wa nane tunaanza kusikilizwa mawaidha. Unatakiwa utoe mawaidha kwa dakika 5, lakini yawe na Qur'ani, yawe na aya ya Qur'ani, na hiyo aya uifasiri kwa Kiarabu, lakini pia utie nahau, na kwenye aya hiyo utie sarfu, na ikiwezekana uweke hata shairi kidogo, lakini dakika 5 uwe umetoa mawaidha ya kueleweka. Anasikiliza mwenyewe Sheikh Omar Himidi Mkunda. Kwa mtu tuliokuwa tunatwali naye ni huyu hapa. Ndio tunalala kitanda kimoja, tunajisomea pamoja. Sasa kwa wakati ule wenzetu hao wanatoka Shinyanga, Mgodini, Mwadui, lakini hawa wana ndugu wengi Waarabu, marafiki, kwa wanawaletea kanzu, vikoi vizuri vizuri. Kwa sisi sasa Watebwe inabidi tudoee ili Athmani akuazime kanzu au akuazime kikoi. Tumepita huko. Kwa hiyo kuna siku bi mkubwa alifunga safari kuja Kigoma kuwaona. Hebu ona, amewatoa watoto wake lakini bado hakutosheka. Sio wazazi wengi wanaopeleka watoto kusoma, anafunga safari kuja kumtembelea mwanae. Huyu mama ana haki ya kufanyiwa hauli kwa sababu ni mtu aliyoipenda dini kisawasawa, na amekuja anawaangalia watoto wake, anamkuta huyu Athmani amekonda. Unajua markazi huwezi kula ukashiba, hakuna siku markazi utashiba, labda mwende maulidini. Ndio wanasema markazi wanakula sana, huwa wanaweka na akiba kwa sababu siku za kula kushiba ni chache. Kwa hiyo mama yuko nao pale, na mimi si tukiwa wadogo sikumsikia anawaambia ondokeni. Kwa hiyo alikuwa na haki ya kuwekewa hauli kama hii. Na mimi napendekeza au naelekeza Sheikh Abu Jadawi, madhali umelianzisha hili lisikatike maisha yako yote mpaka unaingia kaburini. Hata kama ni kwa watu wawili lifanyike, na kwa tarehe yake hii hii ambayo tumeiasisi. Na sisi kule kwenye ratiba Sheikh Masasi uweke kabisa kwamba mwezi 14, mwezi 14 itakuwa Dhulhijja ni hauli na maulidi Nyanshishi. Hauli ya nani? Ya Bi Zainab binti Andrea. Ikiwa Abu Jadawi ni shekhe, ikiwa Athmani ni shekhe, shekhe mkubwa ni Mzee Ramadhani Ndaki, shekhe mkubwa ni Bi Zainab binti Andrea. Hawa ndio walifahamu fadhila ya ilmu, hawa ndio waliojua utukufu wa ilmu, hawa ndio walioamua kuwasimamia watoto wao wasome ilmu. Kwa hiyo wenye ilmu sio hawa, wenye ilmu ni wale tunaowasomea leo dua. Kwa ni wanazuoni kabisa. Huyu mama ni sheikha, lakini mkubwa huyu ninavyomfahamu mimi kwa tarehe ninayopewa, mbali ya kuwa mtu mwema alielea vizuri watoto wake, mama huyu alikuwa mcha Mungu. Na miongoni mwa karama zake, hatuwezi kusema karama, karama zinafanywa na mitume. No, miujiza inafanywa na mitume. Miongoni mwa karama zake huyu mama alikuwa tabibu. Hawa kina Athmani ukiona wanatutibu, unaumwa tumbo, Sheikh Abu Jadawi, hawa ni kitu wamechukua, wana asli. Bi mkubwa yule alikuwa akikupa mzizi wake, una homa, unaumwa kichwa, lazima upone. Alikuwa ni mama wa ajabu. Moja ya sifa yake rahimu, mpole, mutawadhi, mnyenyekevu. Lakini kuna moja nilikuwa silijui, ndio nimejua leo. Mimi nilikuwa naona mama mweupe mweupe, sasa nikaa sijui vipi, ndio leo nimeambiwa alikuwa yero, alikuwa mama yetu alikuwa Masai. Kwa hiyo nakupongeza sana Sheikh Athmani, lakini nakupongeza Sheikh Abu Jadawi kwa sababu wewe kuliasisi hili, kulianzisha hili, kulifanya hili liwe, kulifanya hili lisimame. Moyo huu sio wa kila mtu, na wala shekhe hujapoteza. Inawezekana umeshatumia milioni 10, haujapoteza shekhe, umeweka akiba na hichi ndio kitu cha kudumu. Tunanunua magari milioni 20, 30, milioni 10, yote ni ya kupita.
Ukinunua gari leo, baada ya miaka miwili hata mtoto wako anaweza kuja asijue kama ulikuwa na gari. Lakini hichi ulichokiweka hapa ni daima al-abad. Huu ni msikiti na bahati nzuri umeutoa wakfu. Kwa hiyo hii ni msikiti, nyumba ya Mungu, ni mahala pa kuabudiwa Mungu. Hongera sana Sheikh Abu Jadawi. Na naomba uendelee na moyo huu. Usia wangu, tuko kwenye hauli ya mama yetu ambaye tunamuingiza na mzee wetu mzee Ramadhani na familia kwa ujumla. Nyie ni mashekhe, lakini naendelea kuwahusia. Wewe ni kaka mkubwa, yuko kaka yetu mwingine mkubwa, lakini wewe ni kaka yetu kwa ilmu. Huyu pia amesoma Muumini, alikuja akalelewa kwa Sheikh Idi Hassan Kiburwa, lakini pia amesoma na Ghazali, kwa ni mwenzetu, lakini ni kaka yetu sisi kwa ilmu, kwa kazi, kwa kila kitu. Kwa hiyo usia wangu, kwa sababu nyie ni wanazuoni, endeleeni kushikana, endeleeni kushikamana. Sisi wadogo tuna huwa sio wala sio jeuri, huwa ni kama kudekadeka hivi. Athumani anaweza kajitia wehu wehu hivi, unamtazama mwezi mzima unamwacha. Hapo baadaye mwenyewe anakuja, brother, leo hamna kitu nyumbani, unampa 500,000, nenda kale. Na Athumani na wewe ukiona huko mzee, huyu mzee kakasirika kanuna, unamwacha mwezi. Mwezi wa pili unaingia pale. Mzee anacheka, mnaomba dua, mnaondoka. Udugu ni huu mnaofanya leo. Kwa nafasi yako Sheikh Athumani, tunataka hauli iwe kubwa. Wewe ni Sheikh wa wilaya, una mahusiano na mashehe wengi duniani, sisemi Tanzania. Tunataka tuwaone baadhi yao kwenye hauli ya mama. Kama una kitu kikubwa unachokifanya Mwanza, ili liwe katika vipaumbele vyako. Sheikh Abu Jadawi, wewe ni shekhe mkubwa, una mahusiano na watu wengi, tunataka tuwaone hao mashehe wakubwa kwenye hauli ya mama. Mshikamane. Tunataka tuwaone ndugu zetu wa Misungwi wamekuja hapa. Tunataka tuwaone ndugu zetu wa Maganzo, hata kwa kuwalipia nauli, njooni kwenye hauli ya mama. Hili jambo la hauli kusema kweli ni jambo huwa linazitengeneza hata familia, linaleta pamoja mahaba ya udugu. Mimi sio tajiri, lakini kwa mwaka nafanya zaidi ya hauli 10. Mimi nimeshika tarehe aliyofariki mama yangu, nafanya hauli. Nilikuwa na mke wangu, tarehe aliyofariki mke wangu, nafanya hauli. Sikwambii ile niloachiwa Sheikh Ibrahim bin Kabeke, nafanya hauli. Sijui mashehe zangu Said Muhammad bin Sheikh Said Albidhi, nafanya hauli. Sheikh Muhammad Ibrahim Kabeke, nafanya hauli. Na wala sifilisiki. Sina hela lakini nafanya. Kinachofanya nini? Ikhlas. Kama tunasafiri tunaenda Mamburui, tunaenda Lamu, tunaenda wapi, tunashindaje kufanya hauli za wazazi wetu? Na sio kweli kwamba tunashindwa kuwaelezea. Bi mkubwa huyu unaweza kumuelezea ukajaza ukurasa. Yule mama alikuwa akisema neno linatokea. Miongoni mwa sifa zake huyu bi mkubwa Bi Zainab, akikushauri kitu ukikataa kinatokea. Kwa hiyo niwaombeni Sheikh Abu Jadawi, wewe ndio mwenye jambo hili, umeliasisi, na sisi wadogo zako wawili tutakuwa na wewe, tutasimama na wewe. Tutasimama na wewe, tulikuze hili jambo, tulifanya la heshima. Mimi nilialikwa leo, umenialika kama mgeni rasmi. Nataka siku nyingine tumwalike mgeni rasmi mwingine, na mimi niwe katika wahudumu tutakayehudumia jambo la bi mkubwa. Sisi fahari yetu ni wewe, wewe utuongoze. Hizi ni nafasi tu. Mimi ni shehe wa mkoa na ninakushukuru unanitii kama shehe wako wa mkoa, lakini wewe ni kaka yangu. Na kuna time lazima na wewe ukae kwenye nafasi yako. Ah, bwana mdogo njoo. Ule ushehe wa mkoa unaweka kwanza pembeni. Kwa hiyo kimsingi nilotaka kusema leo ni haya kwamba tuendelee kushikamana. Na mwisho niwaambie ndugu zangu katika nukta hiyo, kwenye hiyo nukta niwaambie watu wa baraza, si mmeona leo mmeipamba hadhara? Sheikh Juma, si mmeona mmeipamba hadhara? Chanila, si mmeona mmeipamba hadhara? Bahati nzuri wewe sio katibu wa nini wa soko, wala sio katibu wa mantilie. Wewe ni katibu wa dini, kwa hiyo ni kiongozi wa dini.
Kwa hiyo usiseme oh shekhe, unajua haya mambo yenu mashekhe, sisi watendaji shekhe. We kiongozi wa dini, kwani ukija hapa upate thawabu? Ukimswalia mtume upate thawabu? Kwa hiyo nyie lazima mfike kwenye hizi shughuli, mzijamili, mzipambe. Mmeona mlivyozipamba, mlivyoipamba leo hadhara. Hatukutegemea mtu mwingine hapa, tuko wenyewe hapa tu wa baraza, na jambo limekwenda vizuri kabisa. Nimpongeze mtoto wangu na mdogo wangu Masudi, anafanya kazi nzuri sana. Huyu ni mtu mmoja lakini ana mambo makubwa sana. Huyu anafanya hadi maulidi peke yake. Maulidi kabisa inafanyika, amesimamia Masudi. Mwenyezi Mungu akubarikie. Kwa hiyo Sheikh Abu Jadawi, ili ulolileta ni jambo zuri, tusiliache, tunakupongeza. Kwa hakika mimi nilikuwa nasikia tu masjidi masjidi masjidi, lakini leo nimeuona kwa macho. Katika nukta yangu ya pili nimpongeze mwalimu Al-Ustadh Harun ambaye ni mtoto wetu, na nikushukuru Sheikh Abu Jadawi kwa kumchukua kijana wa Sharif Saidi Nilbidh kumfanya aje asomeshe hapa, na kwa kumchukua kijana huyu maana yake umeifanya ile silsili ya ilmu ya kitarika iendelee. Kwa hiyo nampongeza mtoto wetu, na tumesikiza hapa watoto wadogo mpaka nukta zao nzuri. Nilikuwa nimekaa na Sheikh Athmani, huyu katika moja ya sifa yake ni mtaalamu wa mambo haya ya tajwid. Kama mrithi Sheikh Kabeke. Sheikh Kabeke alikuwa anakusikiliza basa hamna kitu. Na Mungu akampa bahati Sheikh Kabeke, Mungu akampa wake zake na wenyewe maalima. Ukiwa unasoma ndani, Mama Sija yuko uwani au Bi Habiba yuko kule, ukigusa aya umeikosea utamsikia anakuambia Athmani rudia. Yuko chumbani anakuambia Athmani rudia, umeruka hapo. Sasa sisi hatujui kama tutapata wake wa namna hiyo kwamba anaijua Qur'ani nje ndani. Lakini tumefurahishwa pia na wanafunzi kuwaona mabinti zetu. Mwanza tuna tatizo hilo. Ukienda maeneo kule ya Kondoa unawakuta wanafunzi wa kike zaidi ya 700. Ukienda Tanga unawakuta wanafunzi wa kike zaidi ya 500. Mwanza hatuna vituo vyenye watoto wa kike. Sasa nimefurahi kuona watoto wa kike hapa wanasoma. Ndio maana hata sisi wote tulikuwa tunatunza elfu elfu hapa. Lakini katibu Chanila ametupiga bao. Kila mtoto wa kike mkubwa alipokuwa anakuja anampa 5,000. Tukamuuliza hapa hapa, kwa nini unawapa hawa nyingi? Akasema hawa watu wazima nawatia moyo. Sio lazima uwe shehe tu ndio una mistari, hata makatibu wana mistari. Hasa nawatia moyo hawa, nawajenga uwezo. Mwenyezi Mungu akulipe kheri katibu. Kwa hiyo mimi niseme Ustadhi Haruna, tunakupongeza na tunakuombea Mungu. Nitumie nafasi hii kuwaalikeni kina mama wa eneo hili. Naomba niwaalike. Nitumie nafasi hii kuwaalika kina baba na kina mama wa eneo la Nyanshishi. Tuna jambo kubwa kesho, tusemeni inshallah. Tumeamua kumuombea dua Rais Samia, Dr. Samia Suluhu Hassan. Tutafanya dua kesho, itafanyika pale Grand Hall. Itaanzia saa 8 mchana. Sala ya dhuhuri tunatakiwa kuswalia hapo, na itakwenda dua mawaidha, dua mawaidha mpaka saa 12:30, moja kasoro, na tutafuturu hapo hapo. Tumependekeza iwapendeze watu kufunga. Tunamuombea kwa nini? Ndio Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Huko nyuma wakati anachukua nchi alibezwa kwamba huyu ni mwanamke hatoweza kuendesha nchi, lakini ameendesha nchi kuliko matarajio ya watu. Magufuli amefariki ni ghafla, yeye ni makamu wa rais, anafuatwa anaambiwa, mama mzee amefariki, sasa rais ni wewe. Mtihani wa kwanza, tangaza kifo. Kwa yule anayekumbuka siku ile ile Mama Samia anatangaza kifo, alikuwa amesheki, unamtazama kama amesheki hivi. Mtukio zito sana, lakini akamuomba Mungu, akasimama akatangaza. Hatua ya pili akasimama, akasimamia nchi, akasimamia mazishi. Kile kipindi cha mazishi katika nchi nyingi huwa ni mtikisiko, akaweza akavuka pale. Lakini Rais Magufuli aliacha miradi mikubwa sana.
Wenyewe wanaita miradi ya kimkakati. Mfano hii hapa Busisi, daraja la Busisi la mabilioni ya shilingi karibu bilioni 7, lakini akaliacha kwenye 20%. Mama Samia anaingia ni 20% na kitu. Leo hivi tunavyozungumza tukiwa hai, tumeambiwa tarehe 19 linazinduliwa, watu watakuwa wanapita. Sisi waenda Kigoma ni masaa 7 tuko Kigoma, waenda Kagera masaa 4 uko Kagera. Lakini hadi nchi za Burundi, Rwanda, Kongo imekuwa rahisi kupita hapo. Kazi iliyofanywa na mwanamke. Kama haitoshi, Rais Magufuli aliacha kile kitu kinaitwa bwawa la Nyerere kwenye asilimia za chini kabisa, yule mama kalikamilisha. Ni huyu Samia Suluhu Hassan. Kama haitoshi, toka amechukua nchi hatujasikia hata siku moja kuna mgomo kwamba watu wamekosa mshahara, yaani wafanyakazi wa serikali wamekosa mshahara, haijatokea. Ni huyu Mama Samia Suluhu Hassan. Kama haitoshi, mipaka ya nchi imeendelea kuwa salama, nchi ina amani na utulivu. Maana yake imesimama vizuri yeye pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama. Ni huyu Samia Suluhu Hassan. Sasa ikitokea mtu anasimama anamdharau, anamtukana, anambeza kwa kigezo tu kwamba ameamua tu kumdharau, ukimuuliza sababu nini, anamdharau tu, anamtukana tu, anaamua kuleta taharuki katika nchi. Tuna wajibu wa kumtia moyo kiongozi wetu na kumuombea. Kwa tunawaomba kina baba mlioko leo kwenye shughuli hii hapa Nyanshishi, wilaya hii ya Misungwi, kesho swaumu tunaifunga kuanzia leo, kesho tuendelee kwa wale watakayeweza, na tuna auradi mbalimbali tunasoma kumlilia Mungu. Na kwa nini tunazidisha hizi dua? Kwa sababu pia nchi yetu inapita kwenye kipindi cha uchaguzi. Tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu mwaka huu. Nchi zote au nchi nyingi duniani vipindi vya chaguzi ndio vipindi vya shari na shida. Kwa tunamuomba Mwenyezi Mungu ajalie uchaguzi upite salama. Wenye kugombea wagombee kupitia vyama. Sisi hatuna vyama, sisi hatuna chama. Wananchi wote hawa Waislamu wako Chadema, wako CCM, wako Kafu, wako ACT Wazalendo, wako Chauma, wako NRA, wako Pona, wako siu nini, wote wapo, CCK wapo, wote ni waumini wetu. Tunachofanya sisi tunaomba Mungu wale watakaeenda kugombea wagombee kwa salama na amani ndani ya vyama vyao, lakini utapofika muda wa serikali wa kugombea kwenye serikali wagombee vizuri, kuwe na amani, kampeni ziende vizuri, kuwe na amani. Ukifika siku ya uchaguzi tufanye kwa amani, wakati wa kuhesabu kura na kutangaza matokeo tutangaze kwa amani. Maana kuna baadhi ya watu wameanza kusema kitanuka, wengine wanasema tutakinukisha. Hivi tuulizane hapa, ingekuwa hakuna amani tunaweza kukaa humu msikitini? Na wauliza, ikiwa hakuna amani tunaweza kukaa hapa msikitini? Tumekaa hapa msikitini kwa sababu kuna amani. Kwa hiyo tumuombee dua rais, tuiombee dua nchi, tuombee dua vyombo vya ulinzi na usalama, na tuvitie moyo. Hata kama kuna mambo yanayotokea tokea nchini, limetokea hili, limetokea hili, sisi sio jukumu letu kuvunja moyo vyombo vya ulinzi na usalama. Jukumu letu ni kuviombea Mungu. Mwenyezi Mungu avitie nguvu vile vyombo viendelee kuwabaini wahalifu na kuwadhibiti wahalifu, sio kuwavunja moyo. Kwa hiyo nimeona na mimi nichomekee katika hadhara hii kulisema hili na kuwaombeni mjitokeze. Kwa wale watakaokuwa tayari, fungeni. Mmoja aliniuliza, shehe, tunanuiaje? Nuia lillahi taala. Nuia lillahi taala. Na wewe kusoma ghaja an sunnati lillahi taala. Tunanuia kwa ajili ya kumwomba Mwenyezi Mungu dua yetu, ili unapokuwa umefunga dua yako inajibiwa kwa haraka. Kwa namuomba tena Sheikh Abu Jadawi, ikupendeze wewe na kamati yako, mkae mtengeneze utaratibu hapa Nyanshishi. Bahati nzuri na katibu wa mkoa ni mkazi wa huku. Tengenezeni utaratibu, tuwaone kina mama wako pale Gandhi Hall kesho, tuwaone kina baba na wanafunzi hawa wadogo, muwatafutie gari, muwasimamie, muwalete pale. Na tumesema watu wote tuvae nguo nyeupe. Kuna mtu mmoja akaniuliza kwa nini nguo nyeupe? Nikasema ndio, sisi tunataka amani, tunataka Tanzania ibaki kuwa safi. Kwa hiyo nguo nyeupe ni kama alama, tunapiga paza sauti, tunataka amani.
Kwa wanaume tuvae kanzu nyeupe. Kama huna kanzu vaa shati jeupe. Nimesema kama huna hata shati jeupe, chukua hata kitambaa cheupe shika mkononi, kwamba sisi tunataka amani. Kina mama vaeni mitandio meupe. Kama hauna shika kitambaa mkononi, njoo nacho. Sisi tunachotaka ni amani, utulivu katika nchi. Kwa haya ndio niliona niyaseme hapa. Sheikh Abu Jadawi nimeona niyaongeze haya ili tuweze kuwa pamoja. Kwa hiyo naombeni sote kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tuhudhurie kesho. Semeni inshallah. Wangapi watahudhuria kesho? Nataka kuona mikono. Wangapi watahudhuria kesho? Wangapi watahudhuria kesho? Semeni inshallah. Inshallah. Kesho tuhudhurie, twende tukaombe dua kwa ajili ya nchi yetu, kwa ajili ya taifa letu, kwa ajili ya mustakbali wa maisha ya nchi yetu, kwa ajili ya mustakbali wa maisha yetu wenyewe, kwa sababu ile amani ikitamalaki katika nchi, na sisi mambo yetu yote yanakwenda sawa sawa. Baada ya kusema haya, na jambo namuomba ustadhi aje hapa mbele. Lahul hadithi, hata kama ni kwa mwezi utachukua mistari miwili, chukua wakumustafida kula yaumi ziada. Usitosheke na ilmu. Ilmu watu hawatosheki. Katika vitu ambavyo watu hawataki kutosheka ni ilmu, lakini kujifanya kujua na kujisomesha mwenyewe ni matatizo. Tunao mashehe wenyewe wanajisomeshaga wenyewe, wako waliopewa vipaji na hata wakijisomesha wanakuwa na misingi, na kujisomesha mpaka uwe na misingi. Miongoni mwa misingi hiyo ni lugha. Mfano al-Imam Rahil Ustadhi Muhammad bin Sharif Said al-Bid, yeye kuna baadhi ya fani amesoma, amejisomesha mwenyewe, lakini msingi mkubwa ni ilmu, ni lugha ya Kiarabu. Lakini msingi mwingine ni takwa, ucha Mungu. Kuna ilmu al-mauhub, kuna ilmu unapewa bure na Mungu. Mimi nimekwenda Yaman, nimetembelea Yaman miji mingi, Siun, Tarim, Uredha na maeneo mengine, na nimeenda na al-Imam Rahil Ustadh Muhammad bin Said al-Bid. Tumekwenda kuonyesha mashekh wanaitwa Sheikhul Ummi. Duniani wako mashekh wanaitwa Sheikhul Ummi. Duniani wako. Ukisikia Sheikhul Ummi ni mtu ambaye alikuwa hakusomeshwa na mtu yoyote, ni mauhibu tu, kajikuta anajua. Wako hao, lakini sio hawa kwetu humu. Tunajuana, wewe unataka unajua kila kitu, afu unajisomesha mwenyewe, unajifungia na unajisomesha mwenyewe, unaleta taharuki kwenye nchi, unaleta taharuki kwenye mji. Kwa kama kuna nafasi ya watu wanaweza kutusomesha, tuwaandame. Huyu bwana tumuandame Sheikh Athmani. Na Mungu amemjalia darasa lipo, mmemsikia hapa anavyosema, mpaka leo amechukua ile silsila ya marehemu Sheikh, Qurani inasomwa kila siku pale kwake. Lakini ana wanafunzi anasomesha. Na ufalme mahala popote ni kusomesha. Kama usomeshi wewe hauna jambo. Hauna jambo kabisa. Sheikh Masasi naye ana markazi yake anasomesha, inaitwa Markazi al-Habshi, al-Imam al-Habshi. Unapita huku na huku, lakini anarudi anasomesha. Kusomesha ndio kila kitu. Kwa na nyote wote mnaosomesha msikate tamaa, tunawapeni ufalme huo, somesheni. Sasa alichofanya nimsimamishe huyu ustadhi, mbali ya kueleza haya, na waomba zimekuja ng'ombe 70 hapa. Mbuzi ngapi Sheikh? Mbuzi 30. Watu wa hapa mmepata nyama kuliko hata watu wapata mjini kule. Ni kwa sababu gani? Mna kidume hichi. Anajua kupenya, anajua kuzungumza na watu, anajua kutengeneza mahusiano. Kwa hiyo mlindeni huyo hapa bwana na muombee Mungu aendelee kuwepo. Basi baada ya kusema haya, naomba Mwenyezi Mungu atusamee madhambi yetu. Mungu atuingize katika pepo, na Mwenyezi Mungu atukinge na moto. Mungu atupe umoja na mahaba baina yetu, tuendelee kupendana na kusameheana. Na tumeambiwa hapa jirani kuna msiba, tunaishukuru Nzengo kwa kuturuhusu kufanya hii shughuli leo, kwa sababu ilikuwa imeshapangwa na sio kawaida, lakini tunawashukuru sana na tunatoa pole kwa msiba uliotokea. Wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.